Kweli tumeona utaratibu huu wa uaskari unatusaidia sana, na kwa kweli tumeanza kuona mafanikio makubwa sana ya kiuhifadhi. Toka tuanze kuingia kwenye mfumo huu wa jeshi usu, kwa kweli swala la ujangili limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kweli kwa mwaka, nitoe takwimu tu za mwaka jana kwamba hatujaona matukio ya kutisha ya ujangili hasa hasa kwenye swala la faru na hata tembo, hatujapata tukio la tembo wala faru. Kama tembo tumeweza kuona kwenye porini mle, tumeona tumepata meno ambayo tembo amekufa kwa kiasili tu, amezeeka amekufa, kwa tumeokota meno, lakini hakuna tukio ambalo tumeliona linatokana na ujangili wa tembo wala faru kwa kipindi cha mwaka mmoja. Nadhani hani mafanikio ya kutokana na kubadili mfumo kutoka kiraia kuja kwenye jeshi.
Kwa majina naitwa Meja Naibu Hamidu Ngatumbura, ni kuwa seconded katika mamlaka hifadhi Ngorongoro. Kubwa lilikuwa ni kuwafundisha baadhi ya masomo ya uhifadhi ambayo yalikuwa na walimu wa uhifadhi, lakini mengi yalikuwa ni ya masomo ya kijeshi. Kwa kiwango chao tunaweza kusema kwamba wamehitimu kwa viwango ambavyo tulitarajia, na matarajio yetu makubwa kutoka kwao ni kwamba watakuwa wameongeza kiwango cha uzalendo.
Mafunzo haya ambayo yamechukua takribani wiki 5 yamekuwa na msingi mzuri kwenye maisha yetu ya kazi zetu za uhifadhi, na hususani kwenye masuala mazima ya kujua mbinu mbalimbali za kupambana na ujangili, na zaidi sana kuwa mkakamavu.
Kupata skills mbalimbali za kuweza kupambana na ujangili, kwa sababu kuna ujangili wa namna nyingi. Mimi zamani nilikuwa najua labda ujangili ni kuweza kumhujumu mnyama tu, lakini kupitia hii kozi nimejifunza vitu vingi sana. Unapojaribu kuhujumu mali asili ya kitu chochote kile, kuanzia mimea, wanyama na uoto wa asili, unapouhujumu nao ni sehemu nyingine ya ujangili.